Kwenye ule mlango tumeuandika mlango wa huruma. Mimi sikuandika, na uhakika hata hukuandika, lakini ulijua uliandikwa. Hamjambo, Mungu ni mwema, si mnaona uliandikwa. Tunaweza tukakumbuka ni mwaka gani uliandikwa mlango wa huruma, tulipokuwa tunaingilia huu mlango tunakuja huku ndani, ya kwamba tumepitia katika mlango wa huruma yake Mungu Mwenyezi. Na hii inatukumbusha hata wakati ambapo Musa alikuwa anaagizwa kuweza kutengeneza kile chombo ambacho kitabeba sanduku la agano, ama hilo sanduku la agano linalobeba amri za Mungu. Juu ya sanduku la agano kuna kiti ambacho kimewekwa na kando kuna malaika wawili, na hicho kiti kinafahamika kama the seat of mercy, the seat of the mercy of God, God showing his mercy to humanity. Na hivyo wewe na mimi ambao tumeumbwa kwa mfano na sura yake Mungu Mwenyezi, tunaitwa na sisi tuweze kudhihirisha huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu, ndugu zangu, ni wakati ambapo tunatendeana wema. Mtendee mwenzako mema, nimtendee mwenzangu mema, na kuona ya kwamba kama Yesu anavyotuambia kitakacho tufungulia maisha ya uzima wa milele ni wakati ambapo na sisi tunaonyeshwa hiyo huruma ya Mungu. Na tuambiwa kwamba matendo ya huruma ni mangapi? Ni saba. Matendo ya huruma: nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika nguo, nilikuwa na kiu mkaninywesha, na mengine ambayo yanatajwa. Na ndipo taanza kuuliza, Bwana, ni lini wakati ulipokuwa na njaa tukaweza kukupa chakula? Mlipo watendea mojawapo wa hawa walio wadogo, ni mimi mliyenitendea. Kumaanisha kwamba, in other words, Christ with the Beatitudes, he is reminding us this is the way of life that each one of you is actually supposed to embrace, and we live in accordance to those ways of life. Failure to which tutachungulia mbinguni. Na ni aibu, ndugu zangu, huyu Agatha ambaye tumezungumzia, hata baada ya kuwa na moyo mgumu wa kuziungama dhambi zake, na yule padri, kama nilivyoambia, nikamwambia kwamba utanipata hapa hapa. Hata mimi ningefika mahali nijiulize, by the way, nasumbuka nini? Kwani roho ni yangu? Hamjambo? Roho sio yangu, ni yake. Lakini niliishi nikiwa na matumaini ya kwamba atarudi, na Mungu ambaye anabadilisha mawazo ya watu, misimamo ya watu, ndiye huyu ambaye anatuita heri walio wapole, kwa sababu wakati mwingine tunahitajika kunyenyekea. Na ndiyo Yesu akasema kwamba jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunajifunza ule upole ambao tunapaswa kuendelea kuudhihirisha katika maisha yetu. Ndugu zangu, kuna huyu padri ambaye alikuwa anazungumzia watoto wa Sunday school, na akawaambia kwamba ningependa mjiunge pamoja nami ili twende mbinguni. Na kwa sababu walikuwa watoto wawili, akauliza wa kwanza, wewe ungependa kwenda mbinguni? Na mtoto wa kwanza akasema ndio. Wa pili alipoulizwa akasema hapana. Na padri akashangaa, huyu mtoto anayeelezea ukweli wote ni kwa nini hataki kwenda mbinguni? Na akamuuliza, kwa nini huwezi ukataka kwenda mbinguni? Na yule mtoto akasema kwamba wajua, uliposema kwamba kama ninataka kwenda mbinguni, nilidhani unakuja na gari ili utuchukue twende leo leo, lakini mimi leo sikuwa tayari. Lakini baadaye Mimi nitakuja enda. Kwa hivyo tunaona eventually I will go, but not now. And my dear people of God, most of the times is when we procrastinate when we want to be in heaven. But time is now. There is no time for procrastination. We want to postpone. Unapoambiwa kwamba batizwa ili uweze kuishi kuambatana na mapenzi ya Mungu, bado tunasema kwamba bado tuna muda. Father, wacha ningoje mpaka kesho, wacha ningoje mpaka wiki ijayo, wacha ningoje mpaka vitu kama hizo. Ni kama vile ambavyo tuliona Manchester United na Arsenal. Manchester United, shida yetu ni kubwa. Kabla mechi sisi ni kujipigia debe. Leo watu wa Arsenal watatutambua. Mmeona vile ambavyo tumeamka leo, tunawalindima kama tulivyowagonga mwaka jana 3-1. Hii sijui zitakuwa ngapi. Ndugu zangu, mtu hujua matokeo yakifika. Filimbi ya mwisho ndio huamua nani ameshinda na nani amevaa nini. Dakika ya 90 imetuendea mara mbili vibaya sana. Tukicheza na Crystal Palace dakika 90 wakakomboa. Tukicheza na Arsenal dakika 90 wameweka ya tatu, na tulikuwa draw. Hapo ndio nilijua kumbe shetani anaweza akakunyakua haraka sana. Wewe unadhani ya kwamba ushafika, lakini shetani alitangulia na alikuwa amengojea ile dakika ambayo wewe umeanza kufikiria kwamba ushafika, anakwambia njoo. Usijikuta umeiba unga ya mtu na huku unataka juu nadhani wewe tu ndio una njaa. Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Ndugu zangu, tunaitwa, something that iliniguza jana ni kuona picha zingine zinazotumwa kwa WhatsApp, watoto ambao ninaweza nikasema kwamba hawajafikisha umri wa miaka 12, but today those children can talk about homosexuality. Who is teaching them? Below 12 years. Watoto ungewaona wakiulizwa, wewe ulikuwa na nani na yule mara ngapi? Very strange. Lakini tunasema kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa maovu na dhambi ambazo sisi wazazi tunapotelekeza majukumu yetu kuelekeza watoto wetu, tutapoteza kizazi kijacho.